Rais William Ruto yuko njiani kumng'oa mamlakani waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi. Penye imefika, William Ruto ameweza kuona kwamba Justin Muturi ni mwiba ndani ya serikali yake. Lakini mbona Rais Ruto aweze kumng'oa Justin Muturi kutoka kwa serikali yake, na akijua kwamba pindi tu atakapomuondoa Justin Muturi ndani ya serikali asahau kupata kutoka Mlima Kenya Mashariki, kwa sababu Justin Muturi ni kutoka Mount Kenya East, probably Embu. Na William Ruto baada ya kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani aliamua kuwekeza nguvu zake zote Mlima Kenya Mashariki ili kuweza kupata kura kutoka pale. Lakini William Ruto anaenda kupiga msumari wa mwisho katika sanduku lake kwa kumuondoa Justin Muturi mamlakani. Habari za kuondolewa kwake Justin Muturi mamlakani zimeweza kutolewa naye ama zimeweza kutangazwa wazi naye Kimani Ichungwah. Kimani Ichungwah ni kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa na ni kiongozi ambaye yuko na ukaribu sana na Rais Ruto. Ni kiongozi ambaye ameweza kuonekana akimtetea Rais Ruto mpaka kipindi ambapo rais ameonekana wazi amekosa. Kiongozi huyo wa walio wengi katika bunge la kitaifa, wapenzi watazamaji, akizungumza na kituo cha Al Jazeera kutoka Marekani siku ya Alhamisi tarehe 27 Februari mwaka 2025, katika video ambayo iliweza kurekodiwa ama iliweza kunaswa Januari na ikachezwa tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2025 baada ya kufanyiwa editing. Ichungwah, kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa, aliweza kuyatupilia mbali madai yake Justin Muturi kwamba kiongozi wa upelelezi, kiongozi wa kikosi cha upelelezi, kiongozi wa kikosi cha National Intelligence Service Noordin Haji wakishirikiana na Rais Ruto, wao ndio waliweza kumteka nyara mtoto wa Justin Muturi. So sote tunakumbuka kwamba Januari Justin Muturi aliweza kujitokeza na akasema kwamba mtoto wake kipindi cha maandamano ya Gen Z, mtoto wake mwenye alikuwa anaitwa nani yule? Lesilie aliweza kutekwa nyara na serikali, na Justin Muturi akasema kwamba iliweza kuchukua Rais Ruto kupiga simu kuelekea kwake Noordin Haji akaweza kumwachilia mtoto wake. Sasa madai yale ambayo Justin Muturi aliweza kusema kwamba Noordin Haji ndiye aliweza kuteka mtoto wake, ndiyo hayo madai ambayo Mr. Kimani Ichungwah aliweza kuyazika na kusema kwamba Justin Muturi alikuwa anadanganya. Ladies and gentlemen, do you think Justin Muturi can lie? Huh? Do you think Justin Muturi can lie? Kulingana na Kimani Ichungwah anasema kwamba Justin Muturi yuko na ugomvi na yuko na chuki kuelekea kwa bosi wake William Ruto, na hiyo ndiyo sababu ya kuweza kuleta ukora kwamba mtoto wake aliweza kutekwa nyara na William Ruto wakishirikiana na National Intelligence Service. Lakini yule mtangazaji wa Al Jazeera, kitu ambacho ameweza kunifurahisha ni kimoja, aliweza kumlazimisha Kimani Ichungwah, na yule mtangazaji akaweza kumwambia hivi, Justin Muturi ni mtu wa karibu na Rais Ruto.
Hivyo kipindi ambapo anazungumza kwamba National Intelligence Service ni mtu ndio waliweza kuteka mtoto wake, hawezi akadanganya. Hayo maneno yako ambayo unayatoa eti kwamba Justin Muturi anadanganya, unayatoa wapi? Kimani Ichungwah akaweza kusema kwamba Justin Muturi anacheza siasa na hivyo basi ameamua kumharibia jina William Ruto.
What he said, just as you heard it. It is an allegation by Justin Muturi, somebody who has somebody.
Justin Muturi says he went to the president and said, President Ruto, the intelligence service have taken my son. President Ruto called the head of your intelligence service and his son was released.
Have you heard Mehdi from President Ruto on the same?
That's crazy.
Have you heard from the Director of Intelligence on the same?
You tell me, what's President Ruto's position? Has he denied it?
Have you heard from him?
No, I don't live in Kenya. I'm not, you're the expert. Has President Ruto denied that?
So why don't you allow then me to tell you my take?
Please do.
Because that's your take from what has been reported, not my take.
Please. That's not my take.
So don't put words in my mouth.
I'm reporting a member of your government. This is amazing.
You're trying to put words in my mouth.
I'm quoting a member of your government, not the opposition, a member of your government who you're calling a liar because he says his son was abducted.
And that's why I told you Justin Muturi, the former Attorney General and current Minister for Public Service,
Yes.
is a politician to begin with, has beef with his boss in the government he serves.
Okay. Wow. So he made up a story about his son being abducted.
There are reasons. There are reasons. There are reasons.
Wow, Kenyan politics is fascinating.
Will you allow me? Will you allow me to make my points?
Please, please, this is just, I'm stunned.
There are reasons why Justin Muturi was removed as Attorney General around the time of the demonstrations in June of last year.
Yeah. Okay.
There are reasons probably why Justin Muturi knows he's probably on his way out. It is him who has made those allegations. That is a matter under active investigations. As I told you, we have got, you will need probably to invite him and ask him.
Has President Ruto denied it? You can't speak for him.
I am not President William Ruto, neither am I his spokesperson.
Has he denied it? It's a simple factual question, yes or no.
I have not heard him, and I don't know if he has been asked to confirm or deny.
That's strange. So one of the, I just want to recap for our viewers, just to be followed. A minister
So mumeweza kusikia Kimani Ichungwah akituambia kwamba mtu ambaye anaitwa Justin Muturi wakati wowote ataondoka ndani ya serikali. Justin Muturi knows he is probably on his way out of the government. Acha nikwambie, William Ruto atamuondoa Justin Muturi mamlakani, lakini William Ruto ataishi kwa kujutia, kwa sababu sasa zile kura kidogo ambazo angepata kutoka eneo la Mlima Kenya Mashariki hataweza kupata. Hataweza kupata. Unajua habari hizi kutoka kwa Kimani Ichungwah kwamba Muturi ataondolewa mamlakani kipindi chochote zinaashiria kwamba kuna ugomvi miongoni mwa wale watu wa karibu na Rais Ruto. Huyu ambaye unaona hapa ndiye huyu ambaye mnaona hapa ni Justin Muturi na huyu ambaye mnaona hapa ni Kimani Ichungwah. Hii inaonyesha kwamba kuna ugomvi, kuna mpasuko baina ya wale viongozi ambao ni viongozi ambao wako na ukaribu na Rais William Ruto tangia Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu rais alipoweza kuondolewa. Mfano, mnamo tarehe 14 Januari mwaka huu, Muturi aliweza kusema kwamba mtoto wake aliweza kutekwa nyara na serikali ya Bwana Ruto. Vile vile Muturi akaendelea kusema kwamba lazima tuweze kumaliza swala hili la utekaji nyara katika taifa letu la Kenya. Muturi amekuwa akiambia Rais Ruto hakuna haja tuendelee kufungua miradi mingi ndani ya serikali, wacha tuweze kufungua mradi moja ambao tuko sure tutafanya na ule mradi uweze kukamilika. Ladies and gentlemen,
I sit in government. I'm not aware of any policy that supports abductions and extrajudicial killings. And it is not right that parents like these ones and relatives can stay for periods in excess of 40 days looking for their loved young ones. And we sit somewhere claiming that we are discussing matters about the economy of this country. Economy for who? If we are killing them, abducting and killing the young ones, so who are you doing the economy for? This matter needs to be To be taken with the seriousness that it deserves.
Why do you think William Ruto will be forced to remove Justin Muturi from power? Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, tusonge mbele. Number one, I think President Ruto huwa apendi kabisa mtu ambaye anasema ukweli. William Ruto alikuwa anataka lile swala la mtoto wa Justin Muturi kutekwa nyara liweze kunyamaziwa chini ya maji, lisije likazungumziwa mbele ya hadhara. Kipindi ambapo Justin Muturi aliweza kujitokeza na kusema kwamba National Intelligence Service ndiyo iliweza kuteka nyara mtoto wake, ilionyesha uozo ambao upo ndani ya serikali. Ilionyesha wazi kwamba watu ambao wanawateka nyara wananchi ni Rais Ruto na National Intelligence Service. Na hiyo ndio sababu kuu ambayo itafanya Rais Ruto kumuondoa mamlakani Justin Muturi. Rais huwa hataki mtu ambaye anasema ukweli kuelekea kwa wananchi. Anataka mtu ambaye anaeneza urongo. Hiyo ndio sababu ambayo itafanya yeye aweze kuondolewa. Hiyo ni kumaanisha kwamba amekwisha fuja siri za serikali kuelekea kwa wananchi. Because serikali hapo awali iliweza kusema kwamba hawajui watu ambao wanateka nyara wananchi. Lakini Justin Muturi akasema kwamba watu ambao wanateka nyara wananchi ni National Intelligence Service. William Ruto akaanikwa, akashindwa kujitetea kivipi. Namba 2, tuliweza kuona Justin Muturi akiambia Rais Ruto kwamba tufanye ile miradi ambayo tutaweza, tuache kuparedi miradi mingi. So mambo kama hayo ya kusema ukweli ndiyo yatafanya Justin Muturi kuweza kuondolewa mamlakani. Namba 2, sababu ambayo itafanya William Ruto kuweza kumuondoa Justin Muturi kutoka mamlakani, and this one is very important. Serikali hii imekuwa ikisema kwamba yeyote yule ambaye anapingana na Rais Ruto yuko na uhusiano naye Rigathi Gachagua. Hayo vile vile yameanza kushuhudiwa ndani ya chama cha ODM. Sasa hivi ndani ya chama cha ODM kuna mpasuko. Kuna wale ambao wanasapoti serikali kama vile akina Peter Kaluma, akina George Aladwa, na kuna wale ambao wanapingana na serikali kama vile Babu Owino, Edwin Sifuna, seneta wa Kisii County Richard Mwamwimo Onyonka, Caleb Amisi pamoja na wengine. Hao ambao wanapingana na serikali licha ya chama cha ODM ambacho waliweza kuchaguliwa kwacho kuingia bungeni kiko ndani ya serikali, wanaonekana kwamba wanatumika na Rigathi Gachagua. So automatically President Ruto, kitu ambacho kitamfanya weza kumuondoa mtu ambaye anaitwa Justin Muturi kutoka mamlakani, atakuwa anahisi kwamba Muturi anatumika kuweza kusabotage serikali yake na Rigathi Gachagua. Serikali itakuwa inahisi kwamba Muturi anatumika kuweza kufichua siri za serikali. Hivyo basi watamuondoa mamlakani kulingana na statement ambayo nimeweza kusikia yake Kimani Ichungwah. Lakini William Ruto akimuondoa mamlakani Justin Muturi, aweze kuhesabu kwamba kura kutoka eneo la Mlima Kenya zimeweza kumtoka zote. Nikimalizia, ladies and gentlemen, do you think Justin Muturi, a senior lawyer, can lie? Anaweza akadanganya? Number 2, wacha tu niweza kuuliza hivi, Kimani Ichungwah atakuwa anaunda maadui wangapi? Gachagua wamekosana na yeye, Ndindi Nyoro wamekosana na yeye, mtu mwenye anaitwa Gathoni wa Muchomba wamekosana na Kimani Ichungwah. Yaani wabunge wote wale ambao wanapingana na William Ruto wameweza kukosana na Kimani Ichungwah. Ichungwah ataunda maadui wangapi? Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Tupatane kwa kanda ijayo. Mwenyezi Mungu akubariki.